Uhali gani na habari yako mtazamaji wa Baharia Online TV ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Baharia TV. Leo mtazamaji, tupo katika eneo la mto Kiwira na ni eneo ambalo linatumika mara nyingi sana kuvusha watu. Huku tulikotoka kunaitwa Nkuyu, lakini ukishavuka eneo hili kwenda upande wa pili kunaitwa Kilasilo. Kivuko hiki kinaitwa Mpombo na hapa shughuli zinaendelea. Shughuli ambazo zinaendelea hapa ni uvushaji wa watu, kumvusha mtu, kuvusha mizigo na kadhalika. Taarifa tuliyopewa hapa ni kwamba ni eneo ambalo mtu anajipatia kipato, anaingiza kiasi cha fedha kwa ajili ya kuvusha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inaweza ikatoka, mtu anaweza akatoka kule akaja huku, ama akatoka huku akaelekea kule. Nyuma yangu kama ambavyo unaona kwa sasa hivi, tutakwenda kupiga naye story, jamaa yetu atatuambia anafanya fanyaje, shughuli zake zinakwendaje, kwa sababu tulipata taarifa pia mto huu si salama sana, ni mto ambao una mamba. Kwa wenzetu kuna vivuko, kwa mfano pantoni, na huku wanaita kile kivuko mtumbwi ule unaitwa pantoni. Tutakwenda kupiga naye story. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu. Nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo. Fuatana nasi Baharia Online TV saa 24 tuendelea kukujuza na kukuhabarisha mambo mengi sana. Asante. Ciao. Na mtazamaji, nilikujuza kuhusiana na kukutana na ambao wanafanya kazi ya kuvusha watu kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, na tuko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, kupiga naye story, nini ambacho anakifanya, anafanya kwa muda gani, na ni mzoefu kwa namna gani katika uvushaji wa watu kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile. Blaza, unaitwa nani?
Nisi naitwa Nisile Mwaisaka.
Mwaisaka. Okay. Kazi hii umeanza kuifanya kwa muda gani mpaka sasa?
Nimeanza muda mrefu tu.
Kwa makadirio miaka mingapi labda?
Hii hapa nimeanza mama yake nimeanza vile alikuwa mfanya kazi baba huko ni Bomani huko. Kwa hiyo muda mrefu nimeanza kufanya hii kazi.
Okay. Kwa utaratibu mtu anaanza kufanya kazi hii anajifunza au inakuwa tu ni uzoefu kwa sababu anaishi karibu na maji?
Hii hapa hii. Unajifunza.
Okay. Taratibu za kujifunza zikoje? Yaani nini ambacho unazingatia sana kwenye kujifunza?
Kwa mfano mtu kama ulikuwepo unaogaoga humu, unaanza kujifunza mtumbwi mdogo mdogo mpaka unakuwa mkongwe.
Okay. Sawa. Shughuli yako unaifanya kwa mfumo gani labda wewe?
Mfumo.
Kwa namna gani unaifanya? Kwa utaratibu upi?
Hii hapa kazi yangu hii. Yaani hapa ni mtumbwi hapo ni wa kijiji mtumbwi. Kwa hiyo mimi hapa na saidiaga tu watu, niachaga hela kula labda kama mtu ana hela, na niachaga hela sabuni basi.
Okay. Kwa kama umejitolea kwa jamii sana kufanya kazi hii. Eneo hili linaitwaje?
Ili ya pili Nkuyu huku ni Nkuyu huku ng'ambo huku.
Upande huu tuliopo sisi ni Nkuyu. Na upande ule wa pili nilipata taarifa hapa panaitwa Mpombo.
Kilasilo huku.
Kwa nini panaitwa Mpombo?
Kijiji chetu cha Kundule kule cha ng'ambo kule kinaitwa Mpombo.
Okay. Na kwa hiyo mtu kama akitaka kuvuka anataka kukuchangia ni kiasi gani anachangia?
Chochote kile anacho yeye mwenyewe.
Okay. Na unaifanya shughuli kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kwa mfano kuanzia asubuhi saa 12 mpaka labda mpaka saa 2 usiku basi.
Na ni hatari gani unakutana nazo kwenye shughuli zako hizi?
Umu. Umu kuna mamba tu, na nazo mamba mafuriko.
Ushawahi kukutana na mamba? Wapo maeneo haya?
Hapa hapo wapo.
Unavovuka hapa manake pana mamba. Okay. Sasa kwa mfano umekutana na mamba ni unafanyaje? Na umekutana na mtu muoga ndani ya mtumbwi inakuwaje?
Inakuwa inapita aizuru yenyewe mamba aizuru.
Mamba hana madhara. Kwa mamba wa eneo hili ndo hana madhara au mamba kama mamba hana madhara?
Maana mamba wa umu kukamata yani mpaka mtu tu akutumie ndio inakukamata, ila watu tu umu wanaogaoga tu lakini haizuru ng'amba za umu.
Unasema akutumie kwa maana ipi? Sijaelewa.
Labda mtu kikorofishana naye anakutumia hiyo mamba labda, ila sio mtu kusema tu kukamata hivi.
Okay. Hapa pana kina kirefu kwenye maji haya. Mtu anaweza akaenda chini umbali gani kwa makadirio?
Make mto hapo kwa kipindi kama mama hiki hapa hiki ndio kina kina kirefu sana.
Kipindi ambacho maji sio mengi.
Haya hapa ni mengi haya.
Ni mengi haya. Okay.
Kuna kina kirefu hapo chini hapo.
Na kuna kipindi fulani hivi maji aje hapa anakaukaga yote maji.
Okay.
Anakaukaga anafika hadi humu.
Kwenye magoti. Okay.
Unakanyaga tu mpaka ng'ambo.
Wewe kuogelea unaweza?
Aweza kuogelea.
Ikiwa imetokea mtu umempakia kwenye mtumbwi kwa bahati mbaya akatumbukia kwenye maji, unafanyaje kumsaidia? Kuna tahadhari gani mnachukua?
Huyo hapo ni kumuokoa tu, labda nitamrushia kitu fulani, labda kusema shika, afu ndio muokoe. Ila sio kumfuata nita kumuokoa hivi.
Okay. Kwa nini umfuate kama unaweza kuogelea na wewe ndio unaongoza?
Maana hapo kuna kina na kirefu hapo, maana hauwezi yani wa kwenda chini naye mpaka chini. Ni bora nimrushie hata mwanzi wa dake basi, afu ndio namvuta.
Okay. Kwa hiyo kwa utaratibu wa hapa wewe unavusha kupitia mwanzi, kama unakita chini kabisa, huu mwanzi unafikaje chini sasa? Au unajua maeneo ambayo ni ndio?
Huu mwanzi kwa kipindi kama hiki hapa hiki sio kirefu sana vile, sio kirefu sana. Kuna muda wake tu wa kutumia nani, wa kutumia nikafia. Kuna muda wake, lakini kwa saizi ndio tunatumia mwanzi huu.
Okay. Sawa. Jamii inakuchukuliaje kwenye shughuli kama hii unapowasaidia kuwavusha kutoka upande huu kwenda upande ule, ama kutoka upande ule akaja upande huu?
Hao tu ni wanashukuru tu kwa kazi yangu hapa haifanye, wanashukuru tu.
Okay. Na una familia vizuri?
Amna bado.
Bado hauna familia. Okay, sawa. Labda kuna changamoto gani unazokutana nazo kwenye shughuli zako hizi za kuvusha watu kwenye huu mto Kiwira?
Changamoto
Ambazo nakutana nazo, naona kabisa hii changamoto ni ngumu, nimewahi kukutana nayo wakati nafanya shughuli hizi.
kwa changamoto za kukutana nazo, changamoto kama nilivyosema, kuna changamoto za wanyama ambao wamo kwenye maji humu, ndio tunakutanaga nazo.
Okay. Mbali na mamba kuna aina gani nyingine ya wanyama wakali?
Humu hamna, humu ni mamba tu, nyoka ndio vimo humu.
Okay. Sawa. Mamba wao wana tabia kuibuka mida gani sasa?
Mamba wana tabia kwenye kwenye saa 8 hivi saa 7 mchana.
Mchana. Kwa hiyo unaweza ukaa ukanda huu ukasimama hapo ukaona yule anapita. Mimi sijaibahatika kumuona mamba.
Kweli.
Ni mamba wakubwa au wadogo?
Ni wakubwa ila kwa sehemu ya pe wanaogopa siku na watu hapo napita pita sana.
Sasa inakuwaje? Mamba anaogopa watu?
Anaogopa watu, au uwezi yani kushinda hapa mamba hapa mpaka awe sehemu ambayo hapiti mtu. Afu ndio anaibuka.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tumevuka, tupo upande wa pili, ng'ambo ya upande kule ilikuwa Nkuyu, huku kunaitwa Kilasilo. Niko na kiongozi hapa ambaye tumevuka naye pamoja na atakwenda kuzungumza mambo mawili matatu kutuambia amejisikiaje kuvuka na huwa anavuka mara ngapi kutwa. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekia Christopher, mkazi wa Kilasilo.
Mkazi wa wapi? Okay, hapa unavuka mara ngapi kwa siku?
Kwa siku naweza nikavuka hata mara tatu mara nne.
Huduma za kijamii unapata huku huku?
Huduma za kijamii napata huku, ila huku naingia tu kazini kwa mfano mashamba nini, kulima mifugo, kulinda.
Unapata huku. Okay. Kwa hiyo unaishi huku huku?
Mimi naishi huku.
Unaishi huku.
Ndio.
Ila mwenyeji wa huku.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo unapovuka hapa taratibu ya kuvuka ukoje na huwa nini ambacho nakumbana nacho sana unapovuka kivuko hiki?
Utaratibu wa kuvuka hapa ni mzuri kabisa kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao huwa tunavusha hapa na yule ndugu yangu, ila changamoto ambazo huwa tunakumbana nazo hapa ni kuhusu mtumbwi.
Okay.
Huu mtumbwi una changamoto kubwa sana ambazo zinapelekea maafa wakati fulani, watu wanazama na mtumbwi, na mtumbwi ukipotea manake mimi ambaye naendesha inabidi niingie gharama.
Unautafuta.
Ndio.
Una shida gani mtumbwi?
Yani mkizidisha watu hapo na tabia ile ya kuzama. Ukishazama basi hapo ndo inaingia kazi nyingine ya kwanza kutafuta.
Wakizidi kama watu wangapi labda?
Hapo kwa mfano ukipakia watu 10 wanatosha sana bila mzigo.
Bila mzigo.
Ila kama una mzigo, una baskeli kama tulivyokuwa tumepakia baskeli mwenyewe umeona. Kidogo ulikuwa unaleta
Unayumba yumba kidogo. Okay. Huofu wanasema kuna mamba huko ndani.
Mamba wapo lakini hawana hitilafu sana kana kwamba ile kuzuru watu hamna.
Okay. Na mara nyingi mkivuka hapa mnafanyaje kuchangiwa na kumchangia ambaye anawavusha?
Kuchangia kwa yule ambaye anatuvusha tunaanziaga 500. 500 ndio huwa tunachangia hadi 1000, mwenye kutoa 2000 anaweza katoa.
Okay. Sawa sawa. Labda sasa unawaambiaje watu ambao wanavuka hapa na wanavusha hapa kwenye hiki kivuko cha Mpombo?
Mi naomba tu watupe support, kwa maana hii hapa tumeweka na sisi kama ndo ajira yetu ili tuweze kupata chochote cha kuweka mdomoni.
Chochote kitu angalau. Mtazamaji, umesikia na umetazama hapa namna ambavyo tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu hapa ambaye pia mara nyingi naye anashiriki katika swala zima la kuvusha watu. Kuna watu wako upande wa pili wanataka kuvuka kuja huku, kwa hiyo ni jukumu la kuchukua mtumbwi kutoa hapa kupeleka kule kwa raundi nyingine. Asante sana kwa sababu unaendelea kutufuatilia kupitia Baharia Online TV tukiwa tunakujuza taarifa zetu nyingi sana saa 24. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo Pazo. Tuna mtihani mwingine wa kuvuka hapa kwenda upande wa pili, sijui kama tutavuka. Asante sana, endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kupitia taarifa zetu zote unazozipata kupitia mtandao wa YouTube. Asante.